Mwendelezo wa maswali ambayo tunaweza kukutana nayo wakati wa interview JWTZ. Sikiliza kwa makini ucomment ni swali gani ambalo kwako lilikuwa gumu. Tuna maswali na majibu. Sikiliza kwa makini uone namna gani ya kujibu maswali. Swali la kwanza tunaanza kama ifuatavyo. Swali la kwanza linasema jitambulishe kwa kifupi na utuambie kwa nini unafaa jiunga JWTZ. Naanza kujibu kama ifuatavyo. Mimi ninaitwa John Joseph, ni kijana ambaye nimemaliza elimu ya form 4, ni kijana ambaye nimemaliza elimu ya form 6. Baada ya kumaliza elimu ya form 6 nimefanikiwa nikapata bahati ya kujiunga na jeshi la JKT kwa njia ya mujibu. Ninafaa katika nafasi hii ya kujiunga na JWTZ kwani mimi ni mtu mwenye nidhamu, mimi ni kijana mwenye afya njema na ni kijana ambaye niko tayari kulitumikia taifa langu kwa moyo wote. Hilo swali nimejibu kwa uelewa wangu binafsi na kwa uzoefu wangu ambao nilionao. Wewe ungekuwa wewe ungejibuje? Twende swali la pili. Maswali yapo 20. Fuatilia maswali yote uweze kuona lipi lingekuwa gumu kwako. Kwa nini unataka kujiunga na JWTZ? Narudia tena. Kwa nini unataka kujiunga na JWTZ? Ninajibu hilo swali kama ifuatavyo. Nataka kulilinda taifa langu. Nataka kulinda usalama wa nchi yangu. Na pia nataka kujenga maisha yenye nidhamu. Hilo swali nimelijibu short and clear. Nadhani utakuwa umeelewa, lakini nakusihi unapojibu swali lolote lile jiamini sana. Usipojiamini unapoteza point. Swali la tatu linauliza utafanya nini ukipewa amri usioipenda lakini ni halali? Nikipewa amri, nalijibu kama ifuatavyo. Nikipewa amri ambayo sitoipenda lakini ni halali, nitatekeleza kwa heshima kwa sababu naelewa umuhimu wa utii kazini. Tunaenda swali la nne. Swali la nne linauliza nidhamu ina maana gani kwako? Nidhamu ina maana gani kwako? Ninalijibu kama ifuatavyo. Nidhamu ni heshimu, ni kuheshimu sheria, muda, viongozi na kufanya jambo sahihi wakati wote. Nadhani umenisikia. Tunaenda swali la tano. Swali la tano linasema ukiwa chini ya shinikizo utafanyaje maamuzi sahihi? Ukiwa chini ya shinikizo utafanyaje maamuzi sahihi? Fikiria kwamba hili swali ndio umekutana nalo huko mbele ya watu wanaokuuliza maswali, wanajeshi wanakuuliza maswali, utajibu nini? Ukiwa chini ya shinikizo utafanyaje maamuzi sahihi? Nalijibu kama ifuatavyo. Nitakuwa mtulivu, nitafikiria kwa umakini sana, kisha nitachukua hatua iliyo sahihi.
Tunaenda swali jingine la sita, linauliza, ukikosea kazini utafanyeje? Nalijibu kama ifuatavyo. Nitakubali kosa, nitajifunza na kurekebisha ili tena nisijerudia kosa kama lile lile. Nisijerudia kosa linalofanana ama kosa lile lile. Kwani kufanya kosa mara nyingi kunapunguza weredi wa kazi. Hilo swali nimelijibu short and clear. Je, ungekuwa wewe ungejibu nini? Swali la saba. Swali la saba. Unawezaje kufanya kazi na watu wenye tabia tofauti? Nalijibu kama ifuatavyo. Nitawaheshimu, nitashirikiana nao na kujifunza tofauti zao. Nitawaheshimu, nitashirikiana nao na nitajifunza tofauti zao. Tunaenda swali la nane. Swali la nane linauliza, ukiwa mbali na familia kwa muda mrefu, utawezaje kuvumilia? Nalijibu kiufupi kama ifuatavyo. Majibu mengi nayajibu kiufupi ili uweze kuelewa, usije ukasahau. Nalijibu hili swali la nane kama ifuatavyo. Nitavumilia kwa sababu najua natimiza wajibu wa taifa. Umenielewa? Nitavumilia kwa sababu najua natimiza wajibu wa taifa. Twende swali la tisa chap chap. Nini nguvu zako kuu tatu? Swali la tisa linasema nini nguvu zako kuu tatu? Cha kwanza nidhamu, cha pili kujituma, cha tatu kujifunza haraka. Tunarudia tena. Cha kwanza nidhamu, cha pili kujituma, cha tatu kujifunza haraka. Tunaenda swali la 10, nini udhaifu wako na unaurekebishaje? Ni nini udhaifu wako na unaurekebishaje? Nalijibu simple kama ifuatavyo. Wakati mwingine napenda ukamilifu sana, lakini najifunza kusimamia muda vizuri. Kwa maana hiyo udhaifu ni kupenda ukamilifu. Japokuwa tunajua hamna aliyekamilika, ila ninapenda ukamilifu sana. Na kulirekebisha hili nalirekebisha kwa kujali muda wangu vizuri. Nadhani umenielewa hapo. Je, wewe ungejibu nini kwenye hili swali? Nini udhaifu wako na unaurekebishaje? Na kuomba unijibu hili swali kwenye comment section. Wewe ungejibu nini? Swali la 11. Ukipewa jukumu la kuongoza timu utafanyeje? Nalijibu simple kama ifuatavyo. Nitatoa mwelekeo mzuri, nitasikiliza wenzangu na nitahakikisha kazi inakamilika kwa wakati. Nadhani umenielewa. Narudia tena. Nitatoa mwelekeo mzuri, nitasikiliza wenzangu na nitahakikisha kazi inakamilika kwa wakati. Tunaenda swali la 12. Swali la 12 linasema, utawezaje kulinda siri za kazi?
Haya, tunakuuliza wewe mtu ambaye unasikiliza hii tutorial, utawezaje kulinda siri za kazi? Naomba unijibu kwenye comment section. Hili swali mimi nalijibu kama ifuatavyo. Sitatoa taarifa kwa asiyehusika na nitafuata taratibu zote za kazi. Nimelijibu short and clear. Tunaenda swali la 13. Kuwa makini napouliza haya maswali. Huwezi jua utakachokutana nacho ni nini, na haya maswali yatakufanya we uweze kujiamini. Haya. Ukiwa, swali la 13. Ukiwa na rasilimali chache utamalizaje kazi? Ndugu yangu unayenisikiliza, hili swali ukiulizwa unaweza ukatoa macho. Ukiwa na rasilimali chache utawezaje maliza kazi? Ninalijibu short kama ifuatavyo. Nitatumia zilizopo kwa ufanisi na kupanga vipaumbele. Kwa hiyo swali hili linajibiwa kama ifuatavyo. Nitatumia rasilimali zilizopo na pia nitapanga vipaumbele. Nadhani umenielewa. Kama hujaelewa, comment chini nikuelekeze kwa undani zaidi. Swali la 14 linauliza, ni nini maana ya uzalendo kwako? Nalijibu kama ifuatavyo. Lakini pia naomba unijibu na wewe kwenye comment section, ungekuwa wewe ungejibu nini? Ni nini maana ya uzalendo? Ni kuipenda nchi, kuitumikia na kuilinda kwa vitendo. Narudia tena. Maana ya neno uzalendo ni kuipenda nchi, kuitumikia na kuilinda kwa vitendo. Nakuja swali namba 15. Ukiona mwenzako anakosea sheria utafanya nini? Nalijibu kwa ufupi kama ifuatavyo. Nitamshauri kwanza na ikibidi nitoe taarifa kwa wakubwa. Cha kwanza nitamshauri, na baada ya hapo itakapobidi nitatoa taarifa kwa wakubwa zangu. Nimelijibu short and clear. Nakuja swali namba 16. Swali namba 16. Unajifunza nini kutokana na kushindwa? Ndugu msikilizaji, unajifunza nini kutokana na kushindwa? Hilo swali ndio umekutana nalo mbele ya watu wanaokuuliza maswali, utajibu nini? Mimi nalijibu kama ifuatavyo. Najifunza makosa, kujiimarisha. Kwa hiyo kupitia kushindwa mimi ninajifunza makosa. Sawa? Na kujiimarisha na kurudi nikiwa bora zaidi. Kwa hiyo naposhindwa ninajifunza makosa. Sawa? Kujiimarisha na kurudi nikiwa bora zaidi. Naenda swali namba 17. Tumebakiza maswali kama matatu. Swali namba 17 linauliza, ukipewa kazi ngumu kuliko uwezo wako wa sasa utafanyeje? Ukipewa kazi ngumu kuliko uwezo wako wa sasa utafanyeje? Nalijibu kama ifuatavyo. Nitatafuta maelekezo, nitajifunza kwa haraka, nitatafuta maelekezo na nitajifunza kwa haraka, na pia nitajituma hadi nifanikiwe. Kwa hiyo utakapopewa kazi ambayo inakuzidi uwezo, utatafuta maelekezo na utajifunza kwa haraka hayo maelekezo, na pia utajitahidi hadi hiyo kazi ifanikiwe. Tunaenda swali namba 18. Kwa nini tukuchague wewe kuliko wengine? Hili swali ni common sana, ni swali la kawaida sana ambalo karibu kila interview unaweza ukakutana nalo. Kwa nini tukuchague wewe na sio wengine? Nalijibu kama ifuatavyo. Kwa sababu nina nidhamu, nina moyo wa kazi na niko tayari kujifunza na kutumikia taifa langu kwa hali na mali. Short and clear. Naenda swali namba 19. Malengo yako ndani ya miaka 5 ni yapi? Ndugu yangu, nikikuuliza sasa hivi malengo yako ndani ya miaka 5 ni yapi? Nijibu kwenye comment section. Nalijibu hili swali kama ifuatavyo. Ni kuwa askari bora, kuongeza ujuzi na kuteke, na kute, na ku, na narudia. Kuwa askari bora, kuongeza ujuzi na kutekeleza majukumu kwa ufanisi. Maana nitakuwa tayari nina muda mrefu kazini. Swali la mwisho linauliza, una swali gani kwetu kama waajiri? Wewe ukikutana na hilo swali kwa mwajiri wako utamjibu nini? Mimi nalijibu kama ifuatavyo. Nina swali moja la kuwauliza waajiri wangu. Ninaomba kujua zaidi kuhusu mafunzo na nafasi za kujiendeleza ndani ya JWTZ. Short and clear. Kama umefaidika na haya maswali, kama umejifunza baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui, basi share mawazo yako kwenye comment section, ila usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Chao, tutaendelea kutoa maswali, nitaendelea kutengeneza maswali mbalimbali ambayo yatawafanya watu waweze kujiamini. Asante kwa kunisikiliza.